2050 imebeba ndoto zetu. Hivi Watanzania wote wa bara na visiwani tunaifahamu dira?
Jamani, kwani hiyo dira ni nini?
Dira ya maendeleo ni kielelezo ambacho jamii au taifa litaongoza kufanikisha matumaini ya kuwa na maisha bora.
Mbona mimi sielewi?
Uelewi nini? Dira imebeba mambo makubwa matano:
Maisha bora na mazuri, utawala na uongozi bora,
amani na utulivu, jamii iliyoelimika na inayohitaji kujifunza zaidi,
uchumi wenye uwezo wa ushindani na wenye kujiletea ukuaji wa kudumu kwa maslahi ya wote.
Haya tukiyadadavua na kukondoisha, tutapata dira inayogusa makundi yote: wanawake, vijana, watoto, wazee na bila kusahau watu wenye ulemavu.
Aha, kumbe.
Kaa ukijua dira siyo ya fulani, ifae kuelekeza. Dira mpango makini, ipate kutuongoza. Dira ipate maoni, fikra zetu naoza. Dira huko vijijini, magumu kuyaeleza.
Dira kwetu darubini, wote itupe mwangaza.
Kwa hiyo kisiasa itakuwaje?
Tunahitaji viongozi bora wanaochaguliwa katika misingi ya haki na usawa, bila manyanyaso yoyote.
Na kiafya je?
Vifo vya kina mama na watoto viwe historia.
Uhakika wa matibabu na chakula kwa kila Mtanzania kwa gharama nafuu, maji safi na salama.
Oh, jamani.
Dira kwetu iwe ngao, maoni tujumuike. Dira ilete mafao, wanyonge itukumbuke. Dira iwe letu zao, tulivune tulipike. Dira msimu ujao, isomwe na isikike.
Dira ibebe kibao, maoni ya wanawake. 2026 2050.
Oho, kumbe.
Karibuni.